Mambo vipi rafiki zangu, karibu sana kwenye chaneli yangu, natumai mnaendelea salama. Asanteni sana kwa kubofya kwenye hii video, na pia nashukuru sana kwa mchango wenu wa dhati ambao mmekuwa mkinionyesha kwa kutazama video zangu pindi tu ninapopakia video mpya. Na kama siku ya leo ni mara yako ya kwanza, nimekukaribisha sana kwenye chaneli yangu. Kwenye chaneli yangu tutafanya mambo mengi, mambo mbalimbali kuhusu nywele za kiasili. Utapata mambo mengi sana ambayo yatakusaidia katika ukuzaji wa nywele zako za kiasili kwenye channel yangu. Na kama hauja subscribe, ninakuomba ukaweze kubofya pale chini kwenye kitufe chekundu kimeandika subscribe katika rangi nyekundu, okay? Alafu utakuwa pamoja nasi kwa sababu napakia video mpya kila wiki. Kwa hivyo nimewakaribisha sana, na bila kupoteza muda hii video tunaianza sasa hivi. Na siku ya leo katika hii video kuna mambo mawili ambayo ningependa kuyaongelea hapa. Jambo la kwanza ni kuhusu nywele za dawa. Video nyingi ambazo nimekuwa nikipakia hapa kuhusu jinsi ambavyo unaweza kuza nywele yako, jinsi ambavyo unaweza saidia nywele zako zikaweze kuota kwa haraka. Nakumbuka kwamba kuna video ambayo nimewafunza kuhusu ambavyo unaweza tengeneza mafuta ya karafuu, jinsi ambavyo unaweza tengeneza maji ya karafuu na ukaweza kuyatumia yakaweza kusaidia katika ukuzaji wa nywele zako na ukaweza kujaza nywele zako. Pia nimewafunza kuhusu jinsi ambavyo unaweza tumia parachichi ukichanganya na mafuta na vitu vingine ili ukaweze kupaka kwenye nywele zako na nywele zako zikaweze kupendeza na zikaweze kuwa na mvuto. Zikaweze kuwa na mvuto na pia zikaweze kuwa na afya bora. Kwa hivyo nimefanya mambo mengi, lakini pia unapata kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakiniuliza maswali. Wananiuliza kwamba nywele zangu zina dawa. Je, ninaweza kutumia hivi vitu? Kwa hivyo siku ya leo niko hapa kuambia kwamba vile vyote ambavyo nimekuwa nikiwaambia kuhusu ambavyo unaweza fanya nywele zako zikaweze kuota kwa haraka, nywele zako zikaweze kuwa na afya, unaweza kufanya pia kwenye nywele zako ambazo umetia dawa. Hivi vitu vyote, mafuta ya karafuu pia unafanya nini? Unapaka kwenye nywele zako kama zina dawa. Maji ya karafuu unaweza nyunyuzia kwenye nywele zako ambazo zina dawa. DIY ya parachichi na mchanganyiko wake unaweza paka kwenye nywele zako zenye ziko na dawa. Kwanza nakwambia haya mambo yote, hey, ni mazuri sana kwenye nywele za dawa. Unajua kwamba nywele za dawa ni nyepesi, na mara nyingi utapata kwamba nywele za dawa zipo katika hatarini ya kukatika na kuwa nyepesi sana. Kwa hivyo ukifanya haya mambo yote kwenye nywele zako za dawa utaona mabadiliko. Na ushauri, wacha nikupe ushauri wewe ambao unanisikiza sasa hivi na nywele yako ipo na dawa na unatamani kwamba hiyo dawa ikaweze kuisha kwenye nywele zako, ukaweze kuanza kuwa na nywele ambayo ina uasili wake. Usinyoshe nywele yako. Usinyoshe nywele yako. Wakati unatumia maji ya karafuu au unapaka mafuta ya karafuu, unapaka parachichi, mayai, hivyo vitu vyote nimeviongelea hapa kwenye channel yangu. Ukitaka kujua mambo mengi unaweza pakua hapa video. Kuna video nyingi sana utazikuta hapa. Kwa hivyo ukifanya hayo mambo yote, nakushauri kwamba usinyoshe nywele yako. Kumbuka kwamba nywele yako ina dawa, na wakati ambapo unanyosha, unaendelea kufanya nywele yako inakuwa nyepesi, unaendelea kufanya nywele yako inakuwa katika hatarini ya kupoteza huo mvuto, na pia nywele yako inapungua, inakuwa kidogo. Kwa hivyo kama unapenda kwamba au unatamani kwamba nywele yako ikaweze kurudi katika huo uasili wake, usinyooshe. Fanya haya mambo yote ambayo nakwambia, paka mafuta ya parachichi, nyunyuzia maji ya parachichi, tumia mambo mengi, tumia vitunguu. Lakini wakati unatumia hivi vitu kwamba nakushauri usinyoshe nywele yako.
Tumia tu, lakini wakati kama unasuka nywele, andaa tu nywele yako vizuri, kama ni kuosha, weka conditioner yako vizuri, lakini usinyoshe nywele yako. Utaona mabadiliko makubwa, kwa sababu kwa muda mrefu kadri ambavyo utakuwa unatumia kwa mwendelezo, na kama utakuwa umeondoa sasa ratiba ya kunyosha nywele yako, utakuta kwamba nywele ambazo zina dawa zitabaki huko juu na ambazo zinamea, ambazo zina uasili zitabaki huko chini, na utaona mabadiliko makubwa sana. Hata usitie zile inaitwa je, watu ambao wana nywele za dawa wanapenda kufanya kwamba retouch. Usifanye hivyo, fanya tu weka dawa za kiasili za kusaidia nywele yako, mfano kama parachichi ukichanganya na mayai, kwa sababu nywele yako ambayo ina dawa imekuwa nyepesi, inahitaji ufanye DIY nyingi ambazo zinaweza kuifanya ikaweze kuwa nzito. Kwa hivyo usinyoshe nywele yako. Natumai kwamba hili nimekusaidia. Kwa hivyo hivi vitu vyote ambavyo ninashiriki nanyi hapa, usije ukahisi kwamba hawezi kutumia kwa nywele za dawa. Unatumia, si ni nywele. Haya, jambo la pili. Jambo la pili ni kwamba nimepata ushauri, baadhi yenu mlikuwa mkiniambia kwamba niendelee kurekodi video zangu katika Kiswahili kwa sababu watu wengine hawajui Kiingereza, na pia baadhi ya ushauri ambao nimepata ni kwamba content creators wengi kuhusu natural hair wanafanya katika Kiingereza. Kwa hivyo nilikuwa nimepata ushauri kwamba niendelee kufanya video zangu katika Kiswahili. Lakini sasa wakati mwingine huwa na rekodi katika Kiingereza kwa sababu huwa nahisi kwamba nipo na aina mbili ya watu katika hii channel yangu. Kuna wale ambao wanasikiliza Kiingereza na kuna wale ambao wanasikiliza Kiswahili. Kwa hivyo huwa nahisi kwamba ningependa kukutana na mahitaji ya kila mtu. Singependa nifanye kwamba nipo tu upande mmoja na kuna wengine huku labda hawezi pata ujumbe ambao wanatarajia kupata. Ndio maana utakuta kwamba kuna video na rekodi katika Kiswahili, kuna zingine na rekodi katika Kiingereza. Lakini nimepokea sana ushauri wenu, ni wa thamani sana, unanisaidia katika kuboresha channel yangu. Na mimi hata mimi hapa ninapenda sana na ninawaahidi kwamba nitaendelea kurekodi video ambazo zitakuwa na manufaa na kuwaelimisha. Na nitahakikisha kwamba kila mtu anapata ujumbe, anapata katika lugha ambayo anaielewa, haswa Kiswahili. Asanteni sana kwa ushauri wenu, nimeupokea na nitaufanyia kazi. Asante sana, nashukuru kwa msaada wenu na support yenu, na kama umeangalia hii video hadi sasa na huja subscribe, bofya pale chini kwenye kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, na pia nakuomba ukaweza kuniachia ujumbe pale chini, na pia ukaweza kugonga like kwenye hii video. Sawa, asante sana. Kwa heri, tuonane katika video nyingine. Sawa sawa.